Kwako kuna maneno ya uzima, Jehova Shama. Nasi Mungu tumesogea mbele zako saa hii, Jehova Shama, tukihitaji kusikia kutoka kwako, Jehova Shama. Ukatufundishe kwa neema yako, Roho Mtakatifu, ukatufundishe kwa neema yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ukigeuza akili zetu, nia zetu na nafsi zetu na mioyo yetu kwa maneno yako ya uzima, Jehova Shama. Tunajiweka chini yako, Roho Mtakatifu, tunahitaji kufundishwa kutoka kwako, Jehova Shama, ukashughulike na maisha yetu, Jehova Shama, kwa maneno yako ya uzima. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, achilia neema yako na nguvu yako, Roho Mtakatifu, achilia neema yako na nguvu yako, Jehova Shama, ukitufundisha kwa uwezo wako na nguvu zako. Tunaliinua na kuitukuza jina lako takatifu, tukisema asante kwa wema wako na uaminifu wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukakaa. God's word. Bwana Yesu asifiwe. Understanding the power of meditating God's word. Kufahamu nguvu ambayo ipo ndani ya kutafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na andiko letu tunalosimamia linatoka katika Joshua sura ya kwanza mstari wa 8. Biblia inasema kwamba haya yalikuwa ni maneno ya Mungu anaongea na Joshua, akawa anamwambia kwamba kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake usiku na mchana, upate kuangalia kutenda sawasawa na yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anamwambia Joshua anapompa maelekezo baada ya Joshua kuchukua nafasi ya Musa?
Amen.
Kwa nini Mungu anamwambia Joshua ya kwamba kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako? The first thing unatakiwa kujua, tunatakiwa kuwa na neno la Mungu, lakini Mungu ana introduce new concept pale, anaongezea kitu kipya, anamwambia Joshua kwamba maneno haya uyatafakari usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu alimwambia Joshua apende kuyatafakari maneno yake usiku na mchana? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikakuonyeshe baadhi ya faida ambazo zimefichwa ndani ya kutafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kikawaida Mathayo 4:4, Yesu wakati anajaribiwa alimwambia Shetani kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake ni kwamba maisha yetu sisi kama wanadamu yalitengenezwa kuongozwa na neno la Mungu. Direction yoyote ile ambayo tutajaribisha kuichukua sisi kama wanadamu nje na neno la Mungu, hiyo direction Biblia inaita kama upotevu. Na ndio maana Yesu alikuwa anaongea na watu akawaambia kwamba mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 22:29 hiyo.
Amen.
Kwa direction yoyote ambayo sisi kama wanadamu tutajaribisha kuitengeneza nje na neno la Mungu, yani that is the lost direction, inaenda katika njia mbovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini?
Amen.
Nilipokuwa nikitafuta nikaja kugundua katika Isaya 55 mstari wa 10 mpaka wa 11. Sitasoma kwa sababu ya muda, nitakwenda haraka haraka. Neno la Mungu ndilo ambalo limebeba mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaongea anasema, ndivyo litakapokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So simply the word of God is like a container, yani kama container, alafu mle ndani ina chakula, na hicho chakula kinaitwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake ukimiss neno la Mungu, umemiss kile kitu kilichoko ndani ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ukimiss neno la Mungu, umemiss nini?
Amen.
Mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, nataka nikuonyeshe hapa faida za haraka haraka. Nitaenda haraka haraka. Ziko faida saba. Ziko faida saba. Under normal condition, neno la Mungu lina uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu. Yaani mstari mmoja tu wa neno la Mungu unatosha sana kubadilisha maisha ya mtu. Na ndio maana Daudi alipokuwa akienda mbele za Mungu akawa anasema, neno moja nimelitaka kwako Bwana, nalo nitalitafuta. Neno hilo moja. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza hata mimi ndio nikaanza kufuatilia issue. Kwa nini mtu unaweza ukawa unajua maneno ya Mungu mengi, mistari mingi ya Biblia, lakini you find yourself that maisha yako yanabaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yanabaki pale pale, yani you are remaining in the same dimensions, uko pale pale, lakini unajua maneno ya Mungu but you cannot apply it. Bwana Yesu asifiwe. Nikaja kugundua kwamba neno la Mungu, nguvu ya neno la Mungu imefichwa ndani ya meditation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faida ya kwanza ya kutafakari neno la Mungu, kutafakari neno la Mungu, it helps to understand the word of God and send it to application. Bwana Yesu asifiwe. Inatusaidia kulielewa neno la Mungu na kulipeleka katika matendo.
Lakini hujanielewa. Utakachoishia ni kulalamika tu mle ndani kwamba ndio nimemsikia lakini sielewi, siwezi kwenda kufanya hicho kitu kwa sababu sijamuelewa alikuwa anamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukatenda neno la Mungu pasipo kwanza kulielewa. Bwana Yesu asifiwe. Na njia pekee ambayo inaweza ikakusababisha kulielewa neno la Mungu ni kulitafakari. Bwana Yesu asifiwe. The more you meditate the word of God, the more you understand it. Kadri unavyozidi kulitafakari neno la Mungu, ndivyo ambavyo unazidi kulielewa. Nilikuwa natafakari kaja kugundua kwamba yule mama mjane aliyetokwa na damu aliona kabisa kwamba Yesu ni mponyaji. Hakusoma kwenye Biblia ila aliona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu ambacho kilimpa extra mile, kitu ambacho kilimpa extra step, alianza kutafakari kwamba huyu mtu, akaja kugundua kwamba yule jamaa ana nguvu kiasi cha kwamba naweza nikashika hata pindo la vazi lake na damu yangu ikakauka. Lakini kuna watu wengine ambao walikuwa hadi wanahubiriwa kwamba Yesu ni mponyaji, Yesu anaweza. Kuna other situations hadi Yesu alikuwa anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu mmoja tu kwa sababu ya kukaa chini kutafakari, kusoma Biblia ule mfano, anasema naye akajisemea moyoni mwake, maana yake alikuwa ni mawazo ambayo yalikuwa yana flow ndani ya moyo wake. Akawa anatafakari, akawa anatafakari, akawa anatafakari, akaja kugundua kwamba huyu mtu ana nguvu to the extent kwamba sio tu lazima aniombee, hata nikishika pindo la vazi lake damu yangu itafanyaje? Itakauka. Bwana Yesu asifiwe. You cannot apply the word of God if you do not understand it. And the only process which can help you to understand the word of God is meditation. Bwana Yesu asifiwe. Kadri unapozidi kutafakari neno la Mungu ndipo ambapo unazidi kulielewa. Angalia, Mungu wakati anamwambia Joshua, alimwambia hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali maneno yake uyatafakari usiku na mchana. Alafu ndipo anakuja kumwambia upate kuangalia kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kupata kuangalia kutenda, ni lazima kwanza utafakari. Tunaenda sawa sawa? Ni lazima kwanza utafakari. The only gap between the information, neno la Mungu linapokuja kwetu linakuja kama taarifa. The only gap between information and application, pale ambapo mtu analichukua neno la Mungu na kwenda kulitendea kazi, ni meditation, ambayo meditation inaleta nini? Understanding, kulielewa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu anasema pale wakina Yohana wakati wanaripoti kitu kilichotokea wakati wako na Yesu mlimani, wanasema kwamba naye neno akafanyika mwili. Neno akafanyika mwili, maana yake ile neno ambalo amelipokea analiexpress kwenye matendo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tukauona utukufu wake. Utukufu wa Mungu hauwezi kuonekana pasipo kulitenda neno la Mungu, lakini uweze kulitenda neno la Mungu ili neno lifanyike mwili, lazima kwanza ufanyeje? Ulitafakari. Bwana Yesu asifiwe. Haya, yaani it's like, ngoja nikupe mfano mrahisi. It's like hichi chakula tunachokula, chakula kama chakula, food ndani yake na nutrients. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapokula mwili, zile cells za mwili haziwezi kupokea nutrient moja kwa moja. Ni lazima kuwepo na mchakato ambao unaitwa digestion, sio? Digestion inasaidia ku unlock zile nutrients, sio? Kwa in the same manner in the spiritual body, katika mwili wa kiroho, the spiritual digestion is meditation. The more you meditate the word of God, the more you unlock those nutrients which are found in the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 1:1-3 anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani kwa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, nayo sheria yake huitafakari usiku na mchana. Angalia, anasema mtu huyu atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Ili mtu awe mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, criteria namba moja, lazima awe anatafakari sheria ya Bwana usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa the more you meditate the word of God, the more you understand it. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili, faida ya pili inatusaidia knowing and understanding God. Inatusaidia kumjua na kumuelewa na kumfahamu Mungu. Kuna kuelewa neno lake, that is truth. Lakini kuna kumjua Mungu kama Mungu personally. Bwana Yesu asifiwe. Kuelewa neno lake mle ndani na vitu vingi, lakini kuna kumjua Mungu kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. There are some dimensions, kuna baadhi ya viwango vya kumfahamu Mungu huwezi ukavifikia mpaka uwe ni mtu ambaye unatafakari neno la Mungu. Hizi faida ambazo nazifundisha, I've seen them working in my life, my own life. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuonyeshe hapo faida za haraka haraka za kumjua Mungu ama kumuelewa Mungu ama kumfahamu Mungu. Ya kwanza, it helps to clear misconception about God. Inasaidia kuondoa zile Nadharia zisizo sahihi kuhusiana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaja kugundua kwamba moja kati ya kitu ambacho kitafanya watu wengi wahukumiwe siku ya mwisho ni zile nadharia zisizo sahihi kuhusiana na Mungu. Ukisoma ule mfano wa talanta, Biblia inatuonyesha kwamba yule mtu aliyepewa talanta moja alienda kuificha. Bwana Yesu asifiwe. Yule bosi wake aliporudi akauliza, mbona hujaizalisha talanta yangu? Akasema kwamba nilidhani kwamba wewe ni mtu ambaye unavuna usipopanda. Have you seen? Kwa moja kati ya tatizo ambalo linatusumbua wengi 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 ni kuwa na nadharia zisizo sahihi kuhusiana na Mungu. Matokeo yake zinatufanya tunaanza kurudi nyuma. Kuna baadhi ya vitu tunaanza kushindwa, tunajikuta tuko kwenye baadhi ya vifungo kwa sababu hatujamuelewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
For example is like mtu yeyote, kwa mfano, mtu anaweza akawa ametenda dhambi, sio? Kama ametenda dhambi, siku moja nikawa najiuliza, mtu anaweza akawa ametenda dhambi, alafu ametenda dhambi, anaona ile dhambi moyoni inamhukumu, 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 haoni tumaini, anaenda anaomba toba. Akishatoka kuomba toba, anasema, anakufuata, anasema kwamba ninajisikia kabisa sijasamehewa, najisikia kabisa sijasamehewa, anaona kabisa kama Mungu hawezi kumsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku moja nikawa najifikirisha tu mstari fulani, I was meditating kwamba Mungu alituambia, Yesu alituambia, Petro alimuuliza Yesu, ndugu yangu akinikosea hata 7 mara 70, naweza hata mara 7 naweza nikamsamehe kwa siku moja? Yesu akamwambia hivi, sisemi tu mara 7, hata 7 mara 70, maana yake mara 490 kwa siku hiyo moja. Sasa Roho Mtakatifu akawa ananiambia hivi, unadhani Yesu anaweza akatuambia sisi tufanye kitu ambacho yeye anashindwa kukifanya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ulitakiwa tu kujua kitu kama hicho kingemsaidia mtu kufanyaje, kumtoa katika kile kifungo cha kujihukumu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mstari kila siku anausoma wa 7 mara 70, kila siku anausoma, lakini hawezi kuelewa ule mstari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa the more you meditate the word of God inakusaidia kuondoa baadhi ya nadharia zisizo sahihi kuhusiana na Mungu. Kadri unavyozidi kutafakari neno la Mungu, kuna dimensions unafika za kumjua Mungu na unaanza kujikuta kuna kitu ambacho ulikuwa unahisi Mungu yupo hivi, ulikuwa unahisi Mungu yupo hivi. Unaanza kugundua kumbe Mungu ana operate in a very different way. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha pili, inarahisisha mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. It is very simple. Ebeneza hata akiwa kule akiongea, mimi huku naweza kugundua that is Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. The more you know God, the more you can understand his voice. Nilikuwa nasoma kitabu fulani cha mdada anaitwa Prisca Sheila, akawa anasema the more you know God, the more you understand God, the more you can understand his voice. Moja kati ya challenge ambayo inatukuta wengi wengi wengi, ikiwemo na mimi inclusive. Unaweza ukasikia sauti alafu ukawa unaanza kuwaza hivi, this is the voice of God or the voice of all my own thoughts, au ni sauti ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kaja kukutana na hichi kitu kwamba kadri unavyozidi kumjua Mungu, kadri unavyozidi kumjua Mungu, unavyozidi kuzijua characteristics zake, kuna muda ukisikia sauti unajua kabisa this is God. Kuna muda ukisikia sauti unajua kabisa no, this is not God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa the more you meditate the word of God, the more you understand God, the more you can clear know his voice. Faida ya tatu, inakusaidia kukupa amani yake ambayo itakuwezesha kufanya maamuzi yaliyo sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moja kati ya challenge kubwa, siku Mungu tena akitupa nafasi, moja kati ya kitu ambacho alinifundisha ilikuwa ni kufanya maamuzi. Amani ya moyo inatumika kufanya maamuzi, sio? Lakini watu wengi tumejikuta tukiingizwa chaka na amani ya moyo. Unafanya maamuzi kwa amani ya moyo, alafu kule ndio unashtuka, mbona nisikia kabisa amani ya moyo, alafu haya maamuzi naona yananipeleka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba baraka ya Mungu hachangani na huzuni nayo. Kwa hiyo umefanya maamuzi kwa kutumia amani ya moyo, alafu mbele unakuta kuna huzuni. Bwana Yesu asifiwe. I came to discover kwamba amani ndio inayotumika kufanya maamuzi, sio? Wakolosai 3:15 Biblia inasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Maanake amani ndio inayofanya maamuzi ndani ya moyo. Lakini sikia, kuna amani za aina mbili na yaani perfect anayefanya maamuzi perfect ni amani ya Kristo, ila kuna amani nyingine ambayo ina uwezo wa kufanya maamuzi kama amani ya Kristo haipo. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa amani ya ulimwengu. Yohana 14:27, Yesu wakati anaondoka aliwaambia wanafunzi wake kwamba amani ninawaachia, amani ninawapa. Alafu akasema nitoavyo si kama ulimwengu utoavyo. Maana yake kumbe ulimwengu nao una tabia ya kutoa nini? Amani. Una uwezo wa kufanya Sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni nini? Ni mauti. Yeremia 17 mstari wa 9, Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa it is very important kufahamu kwamba wewe kwenye maisha yako inayotakiwa itawale siku zote ni amani ya Kristo kuliko amani ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa the more you meditate the word of God, the more you meditate the word of God, the more the peace of Christ dominates over the peace of the world. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana inakuja Ayubu 22:21 inasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Ukimjua Mungu anakupa amani yake, ile amani yake inakusaidia kufanya maamuzi. Ndipo anamalizia kusema ndipo mema yatakapokujilia. Lakini pointi ya nne hapo, ukimjua Mungu inasaidia kumwabudu Mungu. Nitaelezea kuna pointi moja pale nitaelezea hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya tatu ya kutafakari neno la Mungu, it helps to increase your spiritual IQ. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu wa mambo ya roho. Moja kati ya juzi kwa na discuss kuhusiana na karama. Moja kati ya kitu ambacho alikuwa kufahamu ni kwamba kuna karama za aina mbili. Mimi niko book. I don't know, lakini mimi niko book. Kuna zile common gifts ambazo mtu yoyote aliyempokea Yesu anatakiwa awe nazo. Alafu kuna zile specific ambazo zinatokana na kusudi la mtu. For example, unaweza ukapewa karama ya kutoa ya nini ya matendo ya miujiza. Inaendana na nini? Na kusudi lako. Ila kuna karama ambazo kila mtu aliyempokea Mungu anatakiwa awe nayo. Luka 8 mstari wa 10, Yesu anawaambia wanafunzi wake wanamuuliza kwamba kwa nini unapenda kufundisha kwa mifano? Anasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe understanding the mysteries of the kingdom of God ni gift ambayo kila Mkristo anatakiwa aidemonstrate. Bwana Yesu asifiwe. Kila Mkristo, yaani kila Mkristo anatakiwa aidemonstrate, lakini very unlucky wanaidemonstrate watu wachache. Unashangaa kuna mtu wale pale unamuona chair anapoongea unasema ile concept. Bwana Yesu asifiwe. Lakini it is something ambayo according to God anataka kila mtu aidemonstrate. Bwana Yesu asifiwe. Nikaja kugundua tunapofeli wengi wengi ni kwenye kutafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe hicho kitu. Zaburi 119 mstari wa 99. Naenda haraka haraka. Daudi anasema kwamba ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, kwa kuwa shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Biblia ya Kiingereza inasema kwamba I have more understanding than all my teachers because your testimonies are my meditation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe kitu ambacho kinamfanya Daudi awe na akili, ufahamu wa mambo ya roho. Sio kwamba si yeye ni nani. Daudi alikuwa ni mfalme, alikuwa mwalimu wa neno la Mungu, lakini alikuwa na ufahamu wa mambo ya roho kuliko walimu wa neno la Mungu waliokuwa katika kipindi kile. The only reason was the meditation of the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa it does not need you to be a teacher or spiritual leader to demonstrate this gift. It only needs you to practice meditation. Bwana Yesu asifiwe. Nikaja kugundua, nikawa najiuliza sasa kwa nini? How? Fungua Wafilipi 3:15. Nilikuwa naenda haraka haraka. Wafilipi 3:15. Mmoja ambaye anaweza kunisomea.
Neno la Mungu linasema, basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo.
Unaona, hata mkiwaza jingine lolote katika hayo, Mungu atafanyeje? Atawafunulia. Mkristo yeyote alipewa the Holy Spirit, na one of the manifestation of the Holy Spirit inaitwa the Spirit of Revelation, roho ya mafunuo, sio roho ya mafunuo. Yesu wakati anaondoka akasema naye Roho atakapokuja atawafunulia hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini you need to create a room for the Spirit of revelation. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa umtengenezee mazingira yule roho wa mafunuo afanye kazi na wewe. The only way in which you can create a space for him is to meditate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi hapa sasa hivi wazi nataka kujua Biblia inasema nini kuhusiana na uchumi. Anza kutafuta mstari mmoja wa uchumi chao, afu anza kumeditate. Bwana Yesu asifiwe. Anza kumeditate. Serious, I'm telling you. Hichi kitu nimekifanya, nimeona this subject I'm teaching nimeitoa from meditation. Na sit down, naanza kumeditate hivi. Uchumi, Mungu anasemaje kuhusiana na uchumi? Lakini kwanza lazima uwe na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kwanza uwe umesoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kazi ya Roho Mtakatifu ni kutukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Roho wa ufunuo ni kutukumbusha.
Develop tabia ya kusoma neno la Mungu. Hata kama uelewi, hata kama unasoma mwanzoni uelewi, hata kama unaona hapa wewe soma, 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 soma. Kuna mambo unaweza ukayasoma leo 2022, Mungu akaja kufundisha 2028. It's possible. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha pili, uwe unatengeneza ratiba yako wewe ya kumeditate neno la Mungu, ya kutafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. You must train yourself to set a time to meditate the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Hatukatai, tunatakiwa waze muda mwingine elimu nini nini, lakini uwepo muda wa kumeditate neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha tatu, identify yourself, jitambue ni maeneo gani ukikaa ama vitu gani ukiwa nafanya my meditation power inakuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu tuko different. Mimi kwa mfano, mimi najua nikiwa nimelala usiku nikashtuka, afu nikaona sisikii tena usingizi, najua hapa ndo muda mzuri wa kumeditate neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And serious, naanza kuona kuna vitu Roho Mtakatifu anaanza kunifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Other time nikiwa natembea, marafiki zangu wananiuliza, "Wewe jamaa, unatembea kutoka hapa hadi Kabwe, hauna nauli, tukusaidie?" Bwana Yesu asifiwe. Sometimes nafanya hivyo kwa sababu I know nikiwa natembea waga my meditation power inakuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ujue kwamba nikiwa nafanya vitu gani ama nikiwa kwenye position gani huwa ndo meditation yangu, meditation power yangu inakuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukichannel kwenye yale mazingira unajua, this is the time for Holy Spirit to talk to me. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya nne is a quiet worship, kutoa ibada bora kwa Bwana. Kutoa ibada bora kwa Bwana. Kutoa ibada, yaani unapotafakari neno la Mungu unamfanyia Mungu ibada. Bwana Yesu asifiwe, ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Of course kuna ibada za aina nyingi. Ibada moja ni kama hii tunayofanya hapa. This is external worship. Lakini kuna internal worship, ibada ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ibada yote inahusisha vitu vitatu. Ibada yote kwanza inahusisha muabudu, the worshiper. Alafu ibada yote inahusisha Mungu, maana yake ndiye anayeabudiwa, sio? Alafu ibada yote inahusisha madhabahu, altar. Altar ni sehemu ambapo Mungu na mwabudu wanakutana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tunaita altar. Sasa ndani ya mwili wa binadamu kuna altar hizo mbili. Ya kwanza ni moyo, lakini ya pili ni mind, akili. Bwana Yesu asifiwe. Na kinachofanyika kwenye ibada ni vitu vya kawaida tu. Thanksgiving, shukrani, sifa, kumsifu Mungu wako, kumuomba maombi. Hivi hujawahi kuona kuna maombi unaomba akilini afu unakuta yamemanifest nje? Ushawahi kukutana na hicho kitu? The reason is because human mind is an altar. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Wakolosai, hebu ngoja nifungulie Wakolosai 3:5. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu alitaka kwenye mindset yake iwe ni eneo ambalo sifa zake zinaimbwa. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni eneo ambalo anashukuriwa. Yaani nimekaa hata kama niko darasani. Ya Mungu asante. Inside. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama watu hawajui, that is called internal worship, ibada ya ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Wakolosai 3:5.
Ehe.
Basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
Mawazo mabaya ni ibada ya, maana yake mawazo ya neno la Mungu ni ibada kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, Biblia inasema katika Yohana 4 mstari wa 23 mpaka 24 pale anasema kwamba Mungu anawatafuta waabudu halisi. The very simple meaning, Mungu anawatafuta watu wanao meditate neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na hao ndio watu ambao Mungu anawatumia. Mimi I was observing watu wengi ambao they are great preachers, ukiwafuatilia habit kubwa wanayoifanya ni kumeditate neno la Mungu. Siku moja alikuwa anamsikiliza, alikuwa ni Paul Clement kama sikosei. Akawa anasema, akawa anamuuliza, hivi unatungaje nyimbo? Akasema mimi napenda sana kufikiria, alafu na Mungu anatumia kufikiria kwangu huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawatafuta, yaani Mungu anatafuta. Mungu anataka kushusha labda somo la mahusiano, ndoa na uchumba, anaangalia, anascan, anaona Ebeneza anajiuliza maswali ya mambo mahusiano, uchumba na ndoa, analiachia neno, analiachia neno kwa Ebeneza. Serious. Ndio maana Biblia inasema set your mind on the things that are above. Wazeni yaliyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku Leokadia ile nyimbo ya umenifanyia amani uliimba wewe.
Anaposhusha idea zake, anatafuta yule mtu anaye meditate. Kwa hiyo yule mtu anaye meditate anakuwa kama vile ameseti antena, inakutana na idea za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna vitu, ndio maana Biblia imesema usipoyawaza, ukiyawaza utafunuliwa. Maana yake usipoyawaza huwezi kufunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe ukuta Ebeneza ndio ungeimba na lekelemu. Okay, anyway. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Faida ya tano, ya leo kwa Kiingereza mtanisamehe, ila najua mnaelewa. It helps to energize the spirit over the flesh. Inaipa nguvu roho kuliko mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mwanadamu kuna vita moja kali sana ambayo inaitwa vita kati ya mwili na roho, the spirit flesh battle. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia 5:17 Biblia inasema, kwa maana vitu hivi viwili vimekuwa vikishindana, hata hamwezi kutaka, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mwanadamu kuna vita moja kubwa sana, vita kati ya mwili na roho. Na siku zote roho inavuta kwenye mapenzi na makusudi ya Mungu, alafu mwili unavuta kwenye nini? Mapenzi yake binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili mtu aweze kutembea kwenye mapenzi na makusudi ya Mungu, this equation must be valid. The spirit must be greater than the flesh. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili mtu aweze kutembea nje na mapenzi ya Mungu, equation lazima ipigwe. Mwili lazima uwe na nguvu kuliko roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa the more you meditate the word of God, the more you are energizing your spirit. Kadri unavyozidi kutafakari neno la Mungu, ndivyo ambavyo unazidi kuipa nguvu roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo unavyozidi kuipa nguvu roho yako. Maanake faida ya kwanza hapo, faida hii spirit flesh battle hata Yesu aliiface. Mathayo 26:41 Yesu akawa anasema, kwa maana roho ilali, lakini mwili ni dhaifu. As long as umevaa mwili, hata kama uwe nani, hata kama uwe unanena kwa lugha za moto, yaani ukiwa unaongea mioto inapanda juu, lakini as long as una mwili, Bwana Yesu asifiwe. Hii vita ya ndani lazima iwe inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa the more you are energizing your spirit, the more unazidi kuongeza probability ya wewe kuyatenda mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa faida ya kwanza ya roho kuwa na mwili kuliko nguvu inakusaidia kutembea katika mapenzi ya nani? Ya Mungu. Silaha za Mungu, silaha za Mungu, Efeso 6:11 anaenda mpaka 18. Anazitaja silaha za Mungu. Moja kati ya silaha ya Mungu kwenye mstari wa 14 kama sikosea, anataja neno la Mungu, sio? Sasa angalia silaha za Mungu zote, neno la Mungu, maombi, silaha zote zile ambazo amezitaja pale. Biblia kuna sehemu inasema katika Wakorintho wa pili 10:4 inasema, kwa maana silaha zetu si za mwili. Anaposema silaha zetu si za mwili, maana yake they do not function to support the flesh. Maana kama support the flesh na support the nini? The spirit. Yesu alipokuwa anaomba pale ambapo unaona malaika alitokea akamtia nguvu, alikuwa mtii nguvu mwili huu hapa. Alikuwa anatia nguvu nini? Roho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu akanyanyuka akasema, mimi hapa msalabani naenda. Lakini kabla hapo alikuwa analia. Ah, Mungu ikiwezekana kikombe hichi kiniepushe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, kwa the more you pray, the more you meditate the word of God, yaani kadri unavyozidi kuzitumia zile silaha za Mungu ndivyo ambapo unazidi kukuza nini? Kukuza roho yako, na ndivyo ambapo mwili unazidi kunyamaza kimya. Kwa hiyo Biblia inaposema itoeni miili yenu kuwa dhabihu, inamaanisha tafakari neno la Mungu. Kwa sababu unapotafakari neno la Mungu, mwili unakaa kimya, roho inafanyaje? Inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio faida ya kwanza ya roho kuwa na nguvu kuliko mwili. Lakini faida ya pili inakusaidia kushinda nyakati za magumu. Unapokuwa nyakati za magumu, Biblia inasema katika Mhubiri 7:14 kwamba Biblia ya Kiingereza inasema kwamba in the days of prosperity be joyful, katika siku za furaha, katika siku za mafanikio furahi, but in the days of adversity consider. Biblia nyingine inasema meditate. Bwana Yesu asifiwe. Katika siku za furaha, katika siku za mafanikio furahi, lakini katika siku za huzuni ufanyeje? Umeditate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Nikaja kugundua mtu yoyote anapopitia nyakati za magumu, kuna baadhi ya potential areas ambazo huwa zinakuwa zinapigwa. Moja kati ya kitu ambacho kinapigwa tunaita ni utulivu wa roho, the calmness of the spirit. Na ndio maana ukimfuatilia Mungu, watu wote ambao walikuwa wanaongea nao katika nyakati za magumu, walipokuwa wanapitia shida, Lakini kuna kitu kingine tena ambacho kinapigwa hapo. Kunakuwa kuna imani, kunakuwa kuna ile morali ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vitu vinapigwa. Nikaja kusoma Ayubu, kuna sehemu fulani rafiki zake alimwambia hivi, simama kimya Ayubu, utafakari kazi za Bwana. Have you seen? Kwa the more you meditate when you are going through difficult times, the more your spirit comes up over the flesh. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unajikuta utulivu wa ndani umerudi, sijui morali ile imerudi. Wewe angalia tu wewe mwenyewe ukiwa unapitia shida, kwa mfano mtihani unakuwa mgumu, alafu ukaanza kutafuta njia nyingine za kusolve hiyo issue, unajikuta more frustration inaongezeka, sio? Lakini ukikaa chini ukatafakari neno la Mungu, unajikuta kuna energy imekuja. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Faida ya sita na nataka kumalizia faida mbili hapa haraka haraka. Faida ya sita ni consecration of human mind and heart. Inafanya utakaso wa akili na moyo. Bwana Yesu asifiwe. The more you meditate the word of God, the more you are consecrating your mind and your heart. Bwana Yesu asifiwe. Moja kati ya eneo ambalo shetani anapambana nalo sana kwa mwanadamu ni kuinduce thought, anakuletea thought, anakuletea mawazo, fikra. Nilikuwa namsikiliza siku moja Joyce Meyer, nadhani mnamfahamu. Joyce Meyer, moja kati ya walimu wa neno la Mungu wakubwa. Joyce Meyer akawa anasema where the mind goes, the man follows. Kwamba sehemu yote ambapo mind ya mtu itaenda, it's just a matter of time kabla huyo mtu hajaenda huko. Kwa Daudi tunapomwona alizini na mke wa Uria, ule uzinzi ulianzia kwenye kutoka kwenye kiti chake cha enzi kwenda kusimama sehemu fulani juu, akamwona mke wa Uria anaoga. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi ndani akaanza kumeditate. Bwana Yesu asifiwe. This is how hivi ndio vitu ndivyo jinsi ambavyo vitu vinafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu ambacho Daudi alikuwa akifanya tu pale ni kutafuta kamstari kamoja, linda moyo wako kuliko vitu vyote vilindavyo, afu aanze kumeditate. Anajikuta tu yale mawazo. Hatukatai kuona ni bahati mbaya, it happens sometimes, sio? Lakini ukimeditate neno la Mungu unajikuta tu ile wazo limechomoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya Biblia inasema katika Mithali 23:7 kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema for he is like what he is inwardly thinking, kwamba haya maisha tunayo express nje ni matokeo ya vitu vinavyoendelea kwenye mindset zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani kitu kikubwa anachokifanya ni kupollute mind ya mtu. Ndio maana Biblia inasema Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao wasio amini, amewapofusha fikra zao. Sasa the only thing that you can do to consecrate your thoughts, to consecrate your mind, ni kutafakari neno la Mungu. Lakini vile vile hapo kuna heart, nimeongelea kuna heart, utakaso wa moyo. Kuna muda kuna vitu vinatokea vinaweza vikasababisha vitu kama uchungu, hasira, yaani kuna vitu vinaanza kuibuka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kimetokea na unajikuta kuna kauchungu kameibuka moyoni. You just go down, nenda kwenye chumba chako cha siri, jifungie, anza kumeditate the word of God. Unajikuta ule uchungu umetoka. Unajikuta sometimes ile hasira, ulikuwa na hasira, kitu fulani kimekutokea hasira. What you need to do is just to meditate the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Nataka nikuonyeshe moja kati ya kitu ambacho tafakari neno la Mungu kinasaidia kutambua mawazo, zile incoming thoughts. The more you meditate the word of God, inasaidia kutambua haya mawazo. Tuongee ukweli, at STP under normal conditions, kumwambia mke wako kwamba wewe ni mpumbavu ni dhambi, sio? Ni dhambi mbele za Mungu. Lakini Ayubu alimwambia mke wake kwamba wewe wanena kama moja ya hao wanawake wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Ayubu 1:22 Biblia inatuambia katika mambo hayo yote Ayubu hakutenda dhambi. You understand? Kitu ambacho mke wake Ayubu alienda kumwambia Ayubu, alimwambia kwamba na wewe unashikamana na utimilifu wako hata sasa, si umkufuru Mungu tu ukafa. Ile ilikuwa an idea, ilikuwa a thought. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Ayubu alikuwa na practice meditation of the word of God, akagundua kabisa hii thought hapana, haija come from God. Akamwambia, akamrebuke, akamwambia wewe wanena kama wanawake wapumbavu. Alafu Biblia inamtetea inamwambia katika mambo yote Ayubu hakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimwambia hivyo mke wako bila sababu, eh? Bwana Yesu asifiwe. The same applies to Jesus. Jesus, Petro alifuata akamwambia, sisi tunakupenda, huwezi kwenda msalabani. Unakumbuka Yesu? Unakumbuka Yesu alimwambiaje? Rudi nyuma shetani, kwa maana unayawaza yasiyo ya, kwa maana hiyo incoming thoughts ikutana na meditation of the word Mimi sio wa kawaida. Mimi hapa mtu asingekuja kwa bahati mbaya. Ukiwa na meditate, I'm telling you, this is very serious. Hamjawahi kuona hicho kitu? Kuna muda kumeditate the word of God, brother Elia, unaona kabisa, yaani mimi hapa hii Elicom hii inakuja kutikisa. This is a new Microsoft. Hii El Shaddai. Bwana Yesu asifiwe. The more you meditate the word of God, ndipo ambapo unazidi kuyapandisha mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema kwamba mawazo yake yako juu, lakini anataka mawazo yetu sisi yeye anavyoona, sisi tuwe kama yeye anavyoona. Bwana Yesu asifiwe. The more you see yourself, the way you see yourself Ebenezer, Mungu anataka aone wewe unajiona kama yeye anavyokuona. Yeremia tatizo alikuwa nalo muda ule, alikuwa tu meditate the word of God, ndio maana akaanza kusema mimi ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa na meditate, Mungu anapomwambia kwanza asingesubiri Mungu amwambie, angemuuliza Mungu, mbona unachelewa? Mimi natakiwa nikapambane na watu kule. Bwana Yesu asifiwe. Gideon. Yaani angekuwa na meditate the word of God, asingesubiri malaika amtokee amwambie wewe ni shujaa. Angeweza kusema mimi ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe. The more you meditate the word of God, the more you capture godly ideas. Ukifuatilia watu wengi ambao unakuta kuna kitu amekifanya kile kitu kikavuma au kikawa na nguvu, atakwambia kile kitu nilikaa chini nikaanza kutafakari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tuna double advantage, you meditate the word of God, sio? Kwa kuna mawazo yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mawazo yanakuja, hapa fanya kitu fulani, hapa fanya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa fanya kitu fulani. Ndio maana Biblia inasema kwamba waza mawazo yaliyo juu, set your mind on the things that are above. Yaani wewe position mindset yako kuwaza vitu vya juu,